Maratani in the house, baby. Ha!
Jambo kwa watazamaji, hapa naitwa Rabeno George na tuko kwenye kipindi chetu cha Maratane News, na hapa tuko na mgombea namba 6 ambaye anajulikana kwa jina la Msambya Ause, na ndo hapa hata ukiona kwenye karatasi zetu amebandikwa kwa majina maarufu ni Ause, lakini kwa majina kamili ni Asambya Ause. Na ndo hivyo tuko pembeni yake na tunataka tumuulize mawili matatu, anawaahidia nini wakimbizi na hana malengo gani kwa wakimbizi? Jambo tena mzee wangu.
Jambo sana. Kwanza nitapenda kujitambulisha ili watazamani wapate kunielewa na kunijua kwa makini.
Ndiyo.
Kwa jina mimi ni mchungaji Asambya Ause na niko mchungaji wa kanisa la Emmanuel Evangelica Wesleyan. Mimi ni mgombea wa community ya Wakongomani ambao wametoka katika asili ya Kibembe, na kwa maana hiyo ni kwamba mimi naishi hapa, ni mkaaji wa hapa Maratane miaka 24 kwa sasa. Na kwa hiyo ni kwamba kwa kifupi, mimi kwa mtazamo wangu, kwanza elimu niliyoifanya, nina degree ambayo inayoitwa licence katika lugha ya Kifaransa, katika lugha ya Kiingereza inaitwa degree katika masuala ya uongozaji. Na kwa hiyo ni kwamba kitu ambacho ninachotegemea kufanyia wakimbizi, jambo la kwanza ninataka na ninatamani kambi ya Maratane haiko tena katika mikono ya wakimbizi. Natamani nirudishe kambi irudi katika mikono ya wakimbizi, ili wakimbizi waweze kukizi mahitaji yao ambayo imewafanya wenyewe watoke katika nchi zao walizozikimbilia katika masuala ya ukosaji wa amani na mengineyo, ambao wamekwenda kuomba hifadhi katika nchi hii ya Msumbiji, na tumekwenda kushukuru kwa sababu nchi ya Msumbiji imekwenda kutukaribisha. Lakini cha kwanza ninatamani kuondoa katika mikono ambayo imewekwa kambi, ili nipate kuirudishia wakahaji ambao ni wakimbizi ambao wametoka katika maziwa makuu na mengineyo katika nchi tulizozitoka huko kwetu. Na swala la pili ambalo ninatamani nifanyie wakimbizi ni kwamba katika maisha ya kisociality ama social life katika lugha ya kigeni ambayo inaitwa Kiingereza, ni kwamba ninatamani angalau wale wanyonge wapate kurudishiwa haki zao walizokwenda kupokonywa, ili kila mkimbizi apate kujisikia kwamba ana amani katika nchi aliyoikimbilia na katika yale maswala ambayo ilikuwa ni mahitaji yake apate kuipewa. Kwa hiyo katika mambo mawili ninatamani nifanyie wakimbizi. La kwanza niwarudishie kwanza kambi irudi katika mikono yao wakimbizi wenyewe, kwa sababu tayari kambi haiko katika mikono ya wakimbizi.
Mikono yote
Kama tulivyoanza kambi imeanza katika mwaka wa 2001 mwezi wa pili ambao tulioianza. Sasa mpaka sasa kambi haiko katika mikono yetu, imekuwa katika mikono ya watu wengine.
ya wengine.
Kwa hiyo kwanza niichukue niirudishie wakimbizi. Na swala la pili, nichukue kambi katika society life, nichukue maisha ya wale wanyonge wapate kurudishiwa haki zao. Hapa kuna watu aina tofauti tofauti katika miaka tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna wanyonge ambao hawana uwezo wa kupewa zile haki zao walizokuwa nazo tangia awali. Kwa hiyo wapate kurudishiwa ili kila mkimbizi aweze kujisikia kwamba yeye ana amani na kile kilichomfanya akimbilie katika nchi ya ugenini amekwenda kukipokea. Kwa hiyo mambo mawili hayo tu ndio ambayo nitakayokwenda kuyafanya katika uongozi wangu.
Ndio, tunashukuru na vile vile vijana wanahitaji kujua maana kama tumevyofuata ambavyo umesema. Ya kwanza ni kuhusu kutoa kambi kwa mikono ya wengine ili kurudisha kwa mikono ya wakimbizi, na la pili ni kuwapa haki wanyonge. Na tunahitaji kujua ni kuhusu vijana kwa sasa, maana kambi yetu inashikwa sana na vijana, na unawaahidi nini vijana ambao wako kwenye hii kambi? Maana michezo iko mingi na vijana wanahitaji michezo mingi zaidi. Unawaahidi nini vijana?
Ya, mimi ninakwenda kuahidi vijana. Ni kweli vijana wameingia katika masuala ya ulevi, masuala ya ngono, wameshindwa kujitambua. Kuna watoto ambao wameshamaliza secondary school. Kwa hiyo hawana hata maoni ya kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kuwaendeleza. Kwa hiyo hapa tunayo mashirika ambayo ina uwezo ya kukidhi hayo mahitaji, lakini nani ana uwezo wa kuwasemea? Kwa hiyo ndio maana nimejitoa muhanga ili vijana ambao tunao wapate kwenda katika vyuo vikuu, Kwa sababu uwezo tutakuwa nao wakati tutakaporudishia kambi katika mikono yao ya wakimbizi. Watakuwa na uwezo wa kwenda katika vyuo vikuu, watakuwa na uwezo wa kujishughulikisha katika masuala madogo madogo ambayo inaweza kuwakizi mahitaji yao wenyewe kwa maisha yao ya baadaye. Licha tuko hapa katika nchi ya Msumbiji, lakini kama wana yale mahitaji madogo madogo ya kuwasaidia, naamini ya kwamba ile distraction ambao walikuwa wanajibase nayo katika masuala ya ngono, katika masuala ya ulevi, ya madroge, watakuwa wameyapunguza na kufanya nini na kufikiri nini wanaweza wakafanya maisha yao ya baadaye.
Ndio. Asante sana, asante sana watazamaji. Ndo hapa tumetoka kuongea mawili matatu na mgombea kwa majina maarufu Msambia Ause, mgombea namba 6. Kuweni makini, ni mgombea namba 6 ndo ambaye tunamtegemea kwa kukomboa kambi yetu hii. Asante sana na kwa heri.
Muda wa ndani sasa,